Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah tunaendelea na darsa letu na kitabu tunachosoma ni Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3 ukurasa namba 27, na somo tunalosoma mubtilatu salati wa makruhatuha, vibatilisho vya sala na karaha zake. Tunasema mubtilatu salati, vibatilisho vya sala, yani sala inakufa kwa mambo haya. Tabitulu salatu bilhadathi, inabatilika sala kwa mtu kufa kutokewa na hadathi. Hadathi ni uchafu mdogo. Wa biuqui najasati, na kwa kuangukiwa na najisi. Ikawa kama umekaa hapa mahala najisi ikakuangukia, mathalan ndege amekunyea, anasema in lam tulqa halan, sawa, ikiwa kama hiyo najisi haikuondoshwa kwa wakati, ukawa unayo, swala imebatilika. Tunaelewana vizuri? Yani umedondokewa na najisi alafu haikuondoshwa, kisha ukaenda kuswali hivyo hivyo na najisi, swala inabatilika. Lakini kadhalika wabinkishafi al-aura, na kwa kuonekana uchi. Yani unasali, kwa mfano kuna vijana navaa suruali zenu hizi, ukisujudu pale hii nani inapanda juu, mgongo wote unakuwa uko nje, au makalio yanaonekana, ni shida. Sawa.
Naam.
In lam tustara halan, ikiwa haukustiriwa vizuri, ukiwa haupo katika hali ya kustiriwa. Sawa.
Naam.
Wa bilkalami alamdi, na kwa kuzungumza makusudi. Uko unasali alafu unazungumza, swala inabatilika. Wa bima yufattiru saima amdan, na kwa kutumia kile ambacho kinachomfuturisha mtu aliyefunga kwa makusudi. Sawa. Kwa mfano unaswali huku unaingilia, unaswali huku unakula, unaswali huku unakunywa, hayo mambo hayamo, swala inakufa. Wa bil akli lkathiri nasian, na kwa kula sana kwa kusahau. Uko unaswali alafu unakula sana, hali ya kuwa yani unakula mpaka unashiba, lakini umesahau kama uko kwenye swala, swala inakufa. Lakini kila kidogo inawezekana ikawa ipo, maana unapiga sahani zima bado tu umesahau, da, si wewe una hatari. Wa bithalathi harakatin, na kwa kufanya harakati tatu, yani hatua tatu, mutawaliyatin, zinazofatana. Walau sahawan, ijapo hata kama ni kwa kusahau, zikifatana hatua tatu swala inakuwa imebatilika, anza upya, ndio maana yake. Sawa. Wa bidarbati almufrita, na kwa mapigo ya kufululiza. Kwa mfano mwanamke akiwa anasali akaja mtu au kuna kitu, si inatakiwa apige kofi, sasa akawa anapiga pa pa pa, anafululiza kufanya hivyo, pia kuna batilisha sala. Walwathbati alfahisha, na kuruka, yani mruko mbaya. Kwa mfano labda umeona mende kapita ukaruka, sala inabatilika. Sawa. Wa biziadati ruknin fi'li, na kwa kuzidisha nguzo ya vitendo, yani unaongeza rukuu. Sawa. Sala ina amdan, lakini ni kwa makusudi, sala inafanyaje? Inabatilika. Wa bilqahqaha, na kwa kujikolesha kolesha hivyo kila wakati, hiyo pia ina haribu swala kwa sababu unakosa tumanina. Sawa. Wa bitaghayyuri nia, na kwa kubadilisha nia, kwa unasali alafu unabadilisha nia, lakini ngoja kwanza nimfuate yule mara moja, alafu ukishabadilisha tu nia, sala inakuwa imebatilika. Wa bitarki ruknin, na kwa kuacha nguzo, min arkani salati, katika nguzo za sala, au shartin min shurutiha, au sharti moja Miongoni mwa sharti za sala. Ukiacha hivyo ndivyo vinavyobatilisha sala. Sala inakuwa batil, inatakiwa urudie uiswali upya, ndio maana yake. Tunaelewana? Makruhatu salati, karaha za sala, kathiratun, ni nyingi sana. Yani vitendo ambavyo ni karaha katika sala vipo vingi. Minha, miongoni mwake, cha kwanza, aliltifatu biwajhihi illa lihajatin, ni mtu kugeuka geuka kwa uso wake, unageuka huku unageuka kule, isipokuwa kwa haja. Kama kuna sababu maalum okay, lakini kama hakuna sababu unageuka geuka tu katika sala ni karaha. Sawa. Na karaha tunaijua katika ahkamu shar'i zile, kwa maana ni kitu ambacho mtu akiacha anapata thawabu, akifanya hapati madhambi. Karaha ya pili miongoni mwa karaha za sala, rafu basarihi ila samai, ni mtu kunyanyua macho yake kuangalia mbinguni. Yani huko unasali alafu unaangalia hivi mbinguni, ni karaha. Sawa? Yani maana yake haupati madhambi, lakini ni karaha, haipendezi, ndio maana yake. Sawa? Lakini karaha ya tatu, alqiyamu ala rijlin wahida, ni mtu kusimamia mguu mmoja. Unayo miguu miwili alafu unasimama kwa kutumia mguu mmoja, hiyo bana ni karaha. Au takdimuha, au kutanguliza mguu mmoja. Sawa, mmoja unakuwa mbele, mwingine unakuwa nyuma, kama unacheza karate vile, hiyo hamna. Ala al-ukhra, dhidi ya mguu mwingine. Au lasquhuma biha, au kuishikamanisha hivi miguu, umesimama lakini miguu umeiambatanisha hivi, ni karaha, haipendezi. Sawa, hizo ni karaha za sala. Lakini karaha ya tano, albasku, kutema mate. Kuna swala hiyo ni karaha. Lakini karaha ya sita, atamakhutu, kutema makohozi na kujikohozesha kohozesha. Tamakhutu ni kujikohozesha kohozesha hivyo haitakiwi, karaha. Sawa. Namba sita, aljaharu walisraru fi ghairi maudhiha. Sawa, kufanya siri au kudhihirisha katika sehemu sio zake. Sawa. Kwa mfano kufanya siri, samia Allahu liman hamida, hii si inatakiwa udhihirishe, wewe unafanya siri, ni karaha. Au kutoa sauti mahala panapohitaji siri. Unasali sala ya dhuhuri, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ni karaha, haipendezi, kwa sababu unafanya siri pasipokuwa na siri, unafanya dhahiri pasipohitaji dhahiri ni makosa. Sawa, yani ni karaha. Lakini karaha ya saba, as-salatu fil maqbara, kuswali makaburini ni nini? Karaha. Sasa wale jamaa wanasema haramu, lakini madhhab ya Imamu Shafi ni karaha, na ndivyo jinsi mambo yalivyo. Kuna wapo ambao wanasema ni karaha, kuna wanaosema ni haramu, na kuna wasema inajuzu, jaiz. Sasa kanuni ya masala ya kiilmu lazima yani udhihirishe kauli zote tatu. Zikishadhihiri zile kauli zote tatu, alafu sasa wewe ndio unachagua ile kauli yako, bwana, mimi kauli yangu ni hii bwana, haifai mathalan. Ukishasema kauli yako ni hiyo haifai, usifunge milango ya kauli ya wengine ambao wanaona inafaa, kwa sababu ukisikia neno karaha maana yake inafaa kufanya hicho kitu, isipokuwa haipendezi. Akiacha karaha mtu anapata thawabu, akifanya hapati madhambi. Sasa tunaambiwa ukiswali makaburini, we ubadul kuburi, naabudu makaburi. Wapi na wapi haya mambo? Hakuna Muislamu hata mmoja anayeabudia kaburi, hayupo, hajazaliwa na wala hatokei. Lakini kadhalika karaha ya nane, salatu mudafi'in lilbauli, sawa, au alghaiti au rihi, yani kusali hali ya kuwa umebanwa na mkojo. Mkojo umekubana, unaswali ngoja, kwa hiyo itabidi uswali haraka haraka ili ukakojoe, sawa. Au alghaiti, au haja kubwa imekubana, unaswali kwa kuji nani, kwa timing sana. Au rihi, au vile vile upepo umekubana vizuri, alafu unaswali, yani tumanina ya sala hutokuwa nayo, basi ni karaha kufanya hivyo. Karaha ya tisa, kashfu rasi, kuswali kichwa wazi ni karaha.
Kuacha kichwa wazi bila kofia, bila kilemba, sawa, ni karaha. Sawa. Karaha ya 10, as-salatu ni kusali bihadrati taamin, hali ya kuwa chakula kishaiva. Shawekwa hapo mezani, subiri kwanza tuswali kwanza. Kuleni kwanza ndio mswali. Tunaelewana vizuri? Ni karaha. Tashtahihi nafsu almusalli, kikimtamanisha hicho chakula, kikitamanisha nafsi ya mwenye kuswali. Wewe ushaona pale kuna biriani pale, basi unaswali mawazo yote yapo kwenye biriani. Sasa hii ni shida kidogo eh. Kwa hiyo kula ili uswali kwa utulivu, sawa. Karaha ya 11, si ndio? Tashbikul asabi au farqatuha, sawa, kuvishikamanisha hivi vidole au kuviachanisha hivi ni karaha. Viwe vya miguu au vya mikono, kufanya yani unaswali umeachanisha hivi ni karaha, au kuviambatanisha namna hii, viache vikae vile vinavyokaaga hivyo vidole, sawa. Kwa hizo ni karaha katika sala. Annawafilu sunna, swala za sunna eh? Tunasema annawafilu nauan, sunna zipo za aina ngapi? Mbili. Rawatibun, kuna zile swala za sunna zinazofata faradhi, ndio zinaitwa rawatib, zina utaratibu maalum, sawa. Wa ghairu rawatibin, na zipo zile ambazo hazina utaratibu maalum. Naelewa vizuri? Arrawatibu, zile ambazo ni sunna zinazoitwa rawatibu, hiya tabiatu lisalawati lkhamsi, ni zile zinazofuatana kutokana na sala tano. Wa hiya qismani, nazo zimegawanyika katika sehemu mbili. Muakkadatun, kuna sunna ambazo ni muakkada, zimetiliwa nguvu na zina malipo mengi, ndo maana yake. Wa ghairu muakkadatin, na zipo zile ambazo hazina nguvu, kwa maana hazikutiliwa mkazo. Tunaelewana? Arrawatibu lmuakkada, rawatibu lmuakkada ni nini? Ashru rakaati, ni rakaa 10. Kwa maana hizi sunna ambazo zinafuata swala za faradhi lakini zimetiliwa nguvu au zimetiliwa mkazo ni rakaa 10. Zipi hizo? Rakaatani qabla salati dhuhuri, ni rakaa 2 kabla ya sala ya adhuhuri. Unaelewa? Wa rakaatani ba'daha, na rakaa 2 baada ya sala ya adhuhuri, kwa maana kablia na baadia. Wa rakaatani baada salati almaghribi, na rakaa 2 baada ya sala ya magharibi. Wa rakaatani baada salati alisha, na rakaa 2 baada ya sala ya isha. Wa rakaatani qabla salati subhi, na rakaa 2 kabla ya sala ya asubuhi. Zimetimia ngapi hizo?
10.
10 hizo. Kwa hizo ndio zinaitwa ni sunna arrawatibul muakkada, kwa maana ni sunna zinazofuata faradhi lakini zilizotiliwa mkazo, zina malipo makubwa maana yake. Tunaelewana vizuri? Lakini arrawatibu ghairu almuakkada, kuna sunna zile zinazofuata nini? Sala, lakini hazikutiliwa nguvu. Ashru rakaatin, nazo ni rakaa ngapi? 10. Rakaatani qabla salati dhuhuri, rakaa 2 kabla sala ya dhuhuri. Wa rakaatani baadaha, na rakaa 2 baada ya sala, sawa. Wa arba'u rakaati, na rakaa 4 bitaslimataini, kwa sala mbili. Hizi rakaa 4 kwa sala mbili, sawa. Qabla salati al-asri, kabla sala ya al-asri. Wa rakaatani qabla salati al-isha, na rakaa 2 kabla sala ya isha. Tumeelewana vizuri? Annawafilu ghairu rawatibi, kuna sunna ambazo hazifati sala ya faradhi, yani hazijapangiliwa utaratibu wake. Alwitru ni sala ya witri, baada salati al-isha, baada ya sala ya isha, sawa. Sio kwa maana hiyo witru ni utaratibu ambao umewekwa hivyo, bali ni sunna ambayo ndio maana unaweza kuona mtu anaweza akaiswali au asiswali na hamna shida, sawa. Salatu al-isha wa aqalluhu rak'atan, na uchache wake ni rakaa hii moja. Wa aktharuhu 11 rak'atan, na wingi wake ni rakaa 11. Pia ghairu annawafilu ghairu rawatibi, kwa maana sunna ambazo hazifati faradhi. At-tarawih ni tarawehe, baada al-ishai, baada ya sala ya isha fi shahr Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hiya 20 rak'atan, nayo ni rakaa ngapi? 10.
Yani 20, biashri taslimatin, lakini kwa salamu 10. Maanake unasaliwa rakaa mbili kisha unatoa salamu, unasali tena rakaa mbili unatoa salamu. Kwa hiyo zikifika rakaa 10 ya rakaa 20 unakuwa umetoa salamu 10. Sawa, hizo inaitwa ni annawafilu ghairu rawatibi, ni sala za sunna ambazo hazifati faradhi. Tunaelewana vizuri eh? Lakini kadhalika sunna ambayo isiyofata faradhi ni salatu duha, sala za duha. Wa aqalluha, na uchache wa sala ya duha rakaatani, rakaa mbili. Wa aktharuha, na wingi wake thamani rakaatin, thamani ni rakaa 8. Sawa. Wa waktuha, na wakati wake min irtifai ashamsi ila zawal, ni toka jua linapoinuka mpaka jua linapogeuka. Tunaelewana vizuri? Kwa wakati wote huu kuanzia jua lishachomoza pale, jua limeinuka kidogo mpaka linakuja hapa katika kugeuka, muda wote huu unaweza ukasali salatu duha, ambapo ni rakaa 8. Sawa, 2 ndio uchache wake, lakini 8 ndio ukamilifu wake. Lakini kadhalika miongoni mwa sunna ambazo zisizofuata faradhi, tahiyatul masjidi, ni maamkizi ya msikiti. Wahiya rakaatani, nazo ni rakaa ngapi? 2. Lidakhili lmasjidi, kwa anayeingia msikitini, kabla julusihi, kabla ya kukaa kwake. Hiyo sala tahiyatul masjidi hauswali ukishakaa, ukishakaa basi sawa. Lakini salatul idaini, sala za idi mbili, kwa maana Idul Fitri wa Idul Adha, Idul Fitri na Idul Adha ni sunna ambazo hazifati faradhi. Tunaona sawa. Lakini kuna salatul kusufaini, kuna sala ya kusufu, sawa, kupatwa kwa nini? Kwa jua na mwezi, vimetajwa kwa neno moja. Kuna kusufu na khusufu, lakini kwa sababu wamesema alkusufaini, maana yake moja imemeza na nyingine. Tunaelewana? Kwa mfano ukisema bana, nimeona kina diwani pale. Diwani ni mmoja, lakini ana watu wake, ila mtu anasema nimeona kina diwani wako wangapi? Kwa hiyo ni lugha. Kwa hiyo na wengine wanaingia chini ya huyu, ndio maana ikaja hivi kusufaini. Kusufu shamsi, kupatwa kwa jua, wa khusufu alqamari, na kupatwa kwa mwezi, kama tumeona juzi khusufu, ambapo mwezi ulipatwa, baada ya kupatwa watu wakasali msikitini. Inaitwa ni sunna ambayo ghairu rawatibi, ambayo hazifuati faradhi. Tunaelewana vizuri? Asilatun, masali. Kam naw'an linnawafili, kuna aina ngapi za sunna? Marawatibu, ni upi utaratibu wake? Sawa, arrawatib zinazofuata faradhi ni zipi? Marawatibu almuakkada, ni zipi rawatib zinazofuata faradhi lakini zenye nguvu? Marawatibu ghairu almuakkada, ni zipi ambazo ni suna rawatib zinazopata faradhi lakini hazina nguvu? Man nawafilu allati ghairu rawatib, ni zipi sunna ambazo sio rawatib? Kwa utazitaja hapo insha Allah, majambo yataenda vizuri. Wallahu a'lam. Tuishie hapo kwa leo insha Allah. Tunaingia kitabu chetu cha pili, Hidayatul Atfali, ukurasa namba 29. Namba 29 ukurasa Almatruku min as-salah, sawa, maturuku katika sala, vinavyoachwa katika sala. Anasema al-af'alu allati fi salati thalathatu anwa'i, sawa. Tunasema vitendo ambavyo vinapatikana katika sala vimegawanywa katika makundi matatu. Arkanun, kuna nguzo katika sala. Wa abadun, na kuna sunna za abad, sawa, za mapambo. Wa hayatun, na kuna sunna za maumbile. Fa amma al-arkanu, ama nguzo, fa idha taraka al-musalli wahidan minha, Atapoacha mwenye kuswali moja miongoni mwa hizo nguzo, sahwan, hata kama ni kwa kusahau, atabihi, ataileta hiyo nguzo, idha tadhakarahu, pale ambapo anapoikumbuka hiyo nguzo. Kiikumbuka tu unaileta hiyo nguzo, sawa. Thumma ata bima ba'dahu, kisha ataileta nguzo itakayokuja baada yake, in qaruba zamanu, lakini kama muda utakuwa ni wa karibu. Kwa mfano umesahau kwa muda wa karibu, sawa, yani umetoka katika suratul Fatiha moja kwa moja ukaenda sijida, ukakumbuka sijarukuu, yani umefika tu sijida afu unakumbuka sijarukuu, hapo una uwezo wa kurudi ukaja ukafanya nini, ukaitekeleza ile rukuu, sawa. Lakini in qaruba zaman fa idha tala, itapokuwa muda umekwenda zaidi, lam tuhsabu tilka raka, raka hiyo haisabiki. Kwa mfano umetoka moja kwa moja katika sura, yani katika kisimamo umeenda moja kwa moja sijida, alafu ukaja tena hapa ukaenda tena sijida kwa mara pili, alafu ukainuka ndio kumbuka, mbona mimi nimeenda hii wakati sijafanyaje, sijarukuu. Basi hii sasa haisabiki kuwa ni rukuu, inakuwa imekui, yani hiyo itafidiwa sasa. Umenielewa? Ndio inakuwa hivyo. In qaruba zaman, kama muda utakuwa karibu. Fa idha tala, ukiwa muda mrefu, lam tuhsab tilka rakaa, haihesabiki hiyo kuwa ni rakaa. Wa fi kila alhalatain, na katika kila hali hizi mbili, ikiwa kama utakuwa umekumbuka mapema ukarudi kuitekeleza, au umesahau ikabidi ile rakaa ikafa utaifidia, basi katika kila hizi hali mbili yasjudu lisahwi, atasjudu sijidati sahwi kabla salami, kabla ya kutoa salamu. Wa amma idha tarakahu amdan, kama ataacha hiyo nguzo kwa makusudi, au lam yatadhakkarhu, au akawa hakuikumbuka, hatta nqadhat salatu, mpaka sala ikaisha, fala salata fasalatuhu batilatun, sala yake wakati huo inakuwa batili. Sawa, kwa sababu kuna nguzo unakuwa umeziacha na sala inakuwa batili. Wa idha taraka ba'dan, akiacha zile sunna za baadhi, sawa, za mapambo zile, la yati bihi, hazileti, bali yasjudu lisahwi, bali atasjudu sijidatu sahwi. Tumeziona zile kunuti katika sala ya subhi, tumeona shahada tahiyatu ndogo lisahwi. Wa amma alhayat, ama zile sunna za hayat, fa idha taraka minha, atapoacha yoyote katika hizo, shay'an, kitu chochote katika hizo, la yati bihi, hatoileta, wala yasjudu lisahwin, na wala hasujudu sijidatu sahwin. Asilatun, masali. Madha yafalu lmusalli idha taraka ruknan, atafanya nini mwenye kusali pale anapoacha nguzo? Wa madha yafaluhu idha taraka ba'da au hay'a, na atafanya nini pale anapoacha nguzo ya baadhi au nguzo ya hayati? Taeleza. Mubtilatu salati, vibatilisho vya sala. Sala vibatilisho vyake yani, sawa. Tunasema tabtulu salatu bitarki ruknin, inabatilika sala kwa kuacha nguzo, min arkaniha, katika nguzo zake, au mukhalafati shartin, au kuikhalifu sharti, min shurutiha, miongoni mwa sharti zake, wa bilkalami amdan, na kwa kuzungumza makusudi, walau biharfaini, ngapo ni kwa harufi ngapi? Mbili. Kwa makusudi ukizungumza harufi mbili, basi umeua sala. Wa bilamali lkathiri, au kuwa na matendo mengi, upo ndani ya sala kuna matendo mengi sana, sala inakosa maana. Tunaelewana eh? Lakini kathalathi khatawatin mutawaliyatin, kama vile mtu kupiga hatua tatu zinazofatana. Wa biqasdi lkhuruji min assalati, na kwa kukusudia kutoka katika sala. Wa bitaraddudi fi qat'iha, na kupitapita katika kutaka kuikata ile sala, nikate au vipi? Yani ukiwa unajiuliza uliza hivi sala inakufa. Wa bil akli, na kwa kula, walau habatan, ijapo ni punje moja. Wa bishurbi walau qatratan, na hata kwa kunywa, hata kama ni tone moja, chukua kanywa, upo unasali, sala imebatilika. Naelewana vizuri eh? Salatul jamaa, sala ya jamaa. Tunasema salatul jamaati laha ajrun adhimun, sala ya jamaa ina malipo makubwa kabisa. Watafdhulu salata almunfaridi, na inashinda sala ya anayeswali peke yake, Bi 27 darajatan, kwa daraja 20 na ngapi? Na 7. Yani mtu anayeswali peke yake anatakiwa aswali swala 27 ndio afikie malipo ya mtu anayeswali jamaa. Tunaelewana vizuri? Wa hiya tushra'u lirijali, nayo ni sheria kwa mwanamume kusali jamaa, wanisai jamian, na wanawake wote ni sheria kusali jamaa. Wa min shuruti salati aljamaa, na katika sharti za sala ya jamaa, an yanwiya almamumu aliqtidaa bilimami, anuie maamuma kumfuata imamu. Ndo nawaitu usalli fardha salati kadha, sawa. Ka an yaqula, kama vile aseme hivi, usalli fardha dhuhri ma'muman, ninasali faradhi ya sala ya dhuhuri hali ni mwenye kumfuata imamu wangu. Wa an yakuna aliman bintiqalatihi, na inatakiwa awe anajua kule kuhamahama kwa imamu, imma birruya, ima kwa kumwona, au bisimai sautihi, au kwa kusikia sauti yake, au biruyati asafi qudamahu, au kwa kuona safu mbele yake jinsi inavyokwenda, sawa. Wa alla yataqaddama ala al-imami bilaqibi, na wala asimtangulie imamu, ingawa hiki kisigino hiki kisimtangulie imamu, yani yeye asiwe mbele ya imamu, sawa. Wa an yaqruba minhu, na ni vema amkaribie imamu, amsogelee imamu. Wa an yatawafaqa nadhmu salataihima, na vikubaliane mpangilio wa sala zao. Tunaelewana vizuri? Isiwe huyu anasali sala ya adhuhuri, wewe unasali sala ya magharibi, kutakuwa kuna shida, mpangilio wa sala utakuwa tofauti baina ya imamu na maamuma. Kwa hiyo lazima ule mpangilio wa sala uwe unawafikiana. Tunaelewana vizuri? Haya, wapi? Anasema tudraku aljamaa, na hupatikana jamaa, ma lam yusallimil imamu, katika muda ambapo imamu hajatoa salamu. Wa haithu ma yakuni limamu, na popote atapokuwa imamu, fi salati, katika sala, jaza lilmamumi liqtidau bihi, inajuzu kwa maamuma kumfuata popote utapomkuta.
Hapo na swali.
Naam.
Juzi nilikuwa na swali. Sasa imamu kuna jinsi alivyokuwa vile vitendo vile alikuwa akivivuta. Sasa katika ile tumesha rukuu swala nani tumesha sijida ya kwanza ya pili. Sasa yule bwana ile ndio tunakaa tayari. Yeye alivuta kama mtu anasema.
Anaposimama.
Katika jirani yangu hapo mmoja akajua kama ni kisimamo. Kwa sababu inaonekana katika swala watu hatufuatilii sana.
Sahihi.
Sasa sababu silikuwa swala ilikuwa alasiri. Sasa Allahu Akbar. Ngate ni tahiyatu, lakini akajua alivuta kama mtu yeye akasimama.
Anasimama.
Sasa tumesha akarudi. Sasa je, hapo yule bwana mpaka swala maisha akatufuata vile vile, lakini sasa pale nikasema huyo atakuwa kosea. Lakini kwa sababu sijaona elimu aende sijida mbili zile au
Yule hajakosea.
ni sawa. Maana hivyo nani tu akashuka.
Yuko sawa. Sahihi, yuko sawa.
Sasa nikasema bwana, ina maana hapa sasa kwa sababu
Na imamu naye kazingua, kwa sababu ukishapiga pale takbira ndefu unawachanganya watu, kwa sababu
ila sema umakini katika kuswali, ndio maana nasema kwa sababu sisi ina maana pale siko nyuma yake, lakini jinsi unavyokuwa unajua hii hatua inayofuata hii ni hatua fulani, yaani tuwe makini hivyo.
Sahihi.
Sasa unapokuwa tayari unajua majambo yenyewe sasa hivi dunia imekuwa mambo mengi, sasa unaona unasema ataletea langu
Inakuwa na vitu vingi kichwani. Sahihi. Akaisha inuka. Allahu akbar.
kwa hiyo sahihi.
Yuko sahihi, sala yake iko sawa sawa. Anasema anuie sawa hapa. Anasema haithuma yakunu al-imam, popote anapokuwa imamu, fi salati, katika sala, jaza lilmamumi, inajuzu kwa maamuma al-iqtidau bihi, kumfuata popote atapomkuta. Ukimkuta yupo kwenye itidali unaweza kunuia ukamfuata ukaungia hapo au mahala popote. Fi rak'ati al-ula au al-akhira, iwe ni rakaa ya mwanzo au ya mwisho, au ma bainahuma, au vilivyo baina yake.
Sasa shehe hapo na swali. Kuna mtu mwingine unakuta ile kasha sujudu. Anajua hii akitoka pale atarudi juu.
Juu
Yaani hafiki anasimama mpaka anamaliza imamu mpaka anamaliza.
ni sawa kwa sababu popote anaweza mtu kuungia.
Ni sawa. Sasa yeye unakuta mtu akifika pale, si ndiye kama vile Allahu unaenda kusujudu. Sasa yeye anatoa kutoa anasubiri, yaani asimame hivi.
Anamsubiri.
Mpaka ataporudi imamu ndo anaanza naye tena.
Sawa, si ndo kaamua
Lakini wengi sana wanasema uingie pale pale, hata kama sio na
na sujudu sahihi. Ndio madhhabu ya Alimamu Shafii, nataka pale ulipomkuta ndo hapo hapo nenda naye. Sawa. Haya, anasema yakunu alladhi adrakahu maahu huwa awwala salatihi, na kitakuwa kile ambacho alichokipata akiwa na imamu ndo mwanzo wa swala yake. Tunakwenda sawa. Asilatun, masali. Ma hiya mubtilatu sala, vibatilishi vya sala ni vipi? Ma hiya shurutu ljamaa, ni zipi masharti ya jamaa? Fi ai maudhiin yajuzu liqtidau bilimami, ni sehemu gani panafaa kumfuata imamu? Salatu ljumua, sala ya Ijumaa. Tunasema salatu ljumuati afdalu salawati, sala ya Ijumaa ni katika sala bora zaidi. Wa yaumuha afdalu layami, na siku yake ni siku bora zaidi. Wa salatu ljumua, na sala ya Ijumaa fardhu ainin, ni faradhi ya lazima, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, dhakarin, mwanamume, hurrin, aliye huru, mustawtinin, tena awe mkazi, saa mwenyeji yani. Wa idha arada shakhsu hudhura aljumua, akitaka mtu kuhudhuria sala ya Ijumaa, sunna lahu, imesuniwa kwake, an yaghtasila, aoge, awalan, kwanza. So naendaenda tu msitini, oga kwanza. Wayalbasa thiyaba albida, na avae nguo nyeupe. Wayatatayaba, na ajipake manukato, pake mafuta mazuri, unukie siku ya Ijumaa. Kuna watu wanukii mpaka Ijumaa wanukii, mtihani huo. Wayamshi ilaiha bisakinatin, na atembee kwenda msikitini kwa utulivu. Yani ni vizuri kwenda msikitini kwa mguu, sio usiende kwa gari kama ni karibu, kama mbali ndio unaenda na usafiri wako, sawa. Wa waqar, sawa. Wayamshi ilaiha, na aende huko msikitini, bisakinatin, kwa utulivu, wa waqari, na unyenyekevu. Fa idha dakhala aljamia, anapoingia msikiti wa Ijumaa, salla rak'atai attahiyya, atasali rakaa mbili tahiyatul masjidi. Wa yahrumu idha raqiya alkhatib, na ni haramu anapopanda khatibu ala almimbar, juu ya mimbar, an yatakallama ahadun, kuzungumza mtu, sawa. Au yusalli ghaira tahiyati almasjidi, au akasali mtu tofauti na tahiyatul masjidi, in lam yakun qad sallaha, ikiwa kama hakuiswali, kaisha isali. Wa salatu aljumua, na sala ya Ijumaa rakaatani, ni rakaa mbili. Wa niyatuha, na nia yake, an yaqula biqalbihi, aseme moyoni, usalli fardha aljumuati ma'muman, ninasali faradhi ya sala ya aljumaa hali ya kuwa ni mwenye kufata. Shurutu aljumua, tamalizia hapo sharti za sala ya Ijumaa. La tasihu salatu aljumua, haisihi sala ya Ijumaa illa bi khamsati shurutin, isipokuwa kuwe na masharti mangapi? Matano. Wa hiya iqa'uha fi jama'atin, nayo inatakiwa iswaliwe jamaa, asiswali mtu peke yake anasali Ijumaa, hapana. La yaqilluna an 40 rajulan, na wasipungue watu 40, tena wanamume. Fala tasihu biduni hadha alqadri, haisihi Ijumaa bila kupatikana kiwango hiki. Wa iqamatuha, na isaliwe fi madinatin, mjini. Fala tuqamu fi sahara, na wala isiswaliwe sahara, sawa, katika jangwa au jangwani. Wasiswali watu uwanjani, yani kuta watu uwanjani, vipi wale wanaswali Ijumaa pale? Hapana, Ijumaa inaswaliwa msikitini, sawa. Wa antaka fi waqti dhuhuri, na iswaliwe katika wakati wa dhuhuri. Wa antakuna wahidan fil baladi, na iwe ni Ijumaa moja, wahidatan fil baladi, iwe ni Ijumaa moja tu. Illa idha asura alijtimau, isipokuwa inapokuwa mkusanyiko ni mzito, sawa, watu wengi, sasa haiwezi kuwa moja. Fahina idhin, wakati huo sasa, yataaddadu ala qadri alhaja, zitakuwa kwa idadi nyingi kutokana na kiwango cha haja ya Ijumaa zenyewe. Sawa, kama pale Dar es Salaam useme Ijumaa iwe moja, si hatari. Wa an yataqaddama alaiha khutbatan, na inatakiwa Ijumaa itanguliwe na khutuba mbili. Tunaelewana vizuri? Khutuba mbili inatakiwa zitangulie. Tumalizie na hiyo.
Ili somo shehe akirudia kwa yote tulisoma.
Aiwa.
Tukaulizeka maswali nakumbuka.
Tayib.
Haya, arkanu lkhutbati wa shurutiha, nguzo za khutba na masharti yake. Arkanu lkhutbati khamsatun, nguzo za khutba ni ngapi? Tano. Alawalu, ya kwanza, hamdullahi taala, ni kumsifia, kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, fi kilta alkhutbataini, katika hizo khutba mbili. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala khairi alanbiya amma ba'd. Sawa. Athani, nguzo ya pili, assalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama fihima, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo khutba mbili. Athalithu, jambo la tatu, alwasiyatu bitaqwallah, ni kutoa wasia. Ndio maana usikum wa nafsi bitaqwallah, sawa, fihima, katika hizo khutba mbili. Arabiu, nguzo ya nne, qiraatu ayatin fi ihdahuma, ni kusoma aya katika moja miongoni mwa hizo khutba mbili. Wa kaunuha fil ula, na kuwa hiyo aya katika khutba ya kwanza au la, ni bora zaidi. Alkhamis, nguzo ya tano, addu'a lilmu'minina walmu'minati, ni kuwaombea dua waumini wa kiume na waumini wa kike. Fi thania, katika khutba ya pili kuwaombea dua. Allahumma aghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat Allahumma a'li kalimata alhaqi, na mfano hayo. Sawa. Wa yushtaratu lahuma, na imeshartiwa katika hizo hutuba mbili, alqiyamu, mtu asimame, asifanye hutuba hali amekaa, sawa, au amelala, sawa. Wanasema wataharatu, na kujitaharisha, uwe tahara, usiende kufanya hutuba hali ya kuwa mchafu, lazima uwe mwili tahara. Walquudu bainahuma, na akae baina hizo hutuba mbili. Baada yani ukishamaliza hutuba ya kwanza unakaa kidogo, kisha usimame uendelee. Wa antakuna bilughati alarabia, na ziwe kwa lugha ya Kiarabu, sawa, hizo hutuba. Wayusannu, na ni sunna alinsatu lilkhutuba, kunyamaza kwa ajili ya kuisikiliza nini khutuba, ni sunna. Wa yukrahu rafu sauti, na ni karaha kunyanyua sauti. Nyanyua sauti, tulia, sawa, wakati watu wanafanya khutuba. Walkalamu halataha, na kuzungumza hali ya kuwa khutuba inaendelea ni makosa. Min albidai rafu sauti, yaqulu subhanahu azza wa jalla wa bisalati ala nabii wa taraddi ani sahaba, sawa. Unasema na kunyanyua sauti ni makosa, kwa sababu hapo panaongelewa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume, maneno ya sahaba. Sasa lazima kuwe na adabu, sawa. Huyu anakusudiwa nani? Yule anayesikiliza ile hutuba, sio tena unanyanyua sauti, wewe njoo, hamna hiyo, sawa. Haya, wallahu a'lam. Tuishi hapo kwa leo. Swala ya anayesafiri. Twende katika taalim. Aha. Haya, kitabu chetu Taalim ukurasa namba 27. Haya, tunasema ala qadri ahli alazmi tati alazaimu wa tati ala qadri alkirami almakarimu wa ta'dhumu fi aini alsaghiri sigharuha wa tasghuru fi aini alazimi aladhaimu. Sawa. Warrasu fi tahsili alashiyai aljiddu alhimma alaliya faman kanat himmatuhu hifdha jamii kutubi Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu ta'ala wa qtarana bidhalika aljiddu walmuwadhaba fadhahiru annahu yahfadhu aktharaha au nisfaha. Sawa. Tunaposema warasu fi tahsili al-ashya, sawa, na vile vile ukiandae kichwa katika kubeba Matirio, kubeba vitu. Sawa, kiandae kichwa kubeba matirio. Haya, unakiandaaje kichwa hicho? Aljiddu walhimma, kwa kufanya juhudi na kuchukulia umuhimu. Alalia, tena umuhimu wa hali ya juu. Faman kanat himmatuhu hifdha jamii kutubi Muhammad ibn al-Hasani, yoyote yule ambaye atakayechukulia umuhimu wake ni kutaka kuhifadhi jamia kutubin, vitabu vyote. Anasema himmat hifdha jamii kutubin, vitabu vyote Muhammad ibn al-Hasani, akataka kuhifadhi vitabu vya Muhammad ibn al-Hasani rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu. Waqtarana bidhalika, akakutanisha na huo umuhimu anaochukulia aljiddu, juhudi. Ya unataka kuhifadhi alafu ukachukua umuhimu na juhudi, walmuwadhaba, na kurejea rejea, kushikilia, kung'ang'ania. Fadhahiru, kilichodhahiri, annahu yahfadhu aktharaha, atahifadhi vingi sana katika hivyo vitabu, au nisfaha, au nusu ya hivyo vitabu atahifadhi. Yani ukichukulia kitu kwa umuhimu, jitihada, utahifadhi kuliko ukiwa unaruka unademadema. Ukidemadema ni ngumu kuhifadhi. Sawa. Anasema au nisfaha, au atahifadhi hata nusu yake. Fa amma idha kanat lahu himmatun aliya, ama akiwa na umuhimu wa hali ya juu, walam yakun lahu jiddu, lakini jitihada hakuna, au kana lahu jiddu, au akawa na juhudi, walam yakun lahu himma alia, lakini umuhimu wa hali ya juu katika hicho akawa hana, fala yahsulu lahu ilmun, hawezi kuipata ilmu illa qalilun, isipokuwa kidogo tu. Yani ikiwa kitu kwamba haukichukulii umuhimu na juhudi huna, yani unafanya jitihada lakini sio muhimu kwako. Naelewa maana ya muhimu. Muhimu ni kile kitu ambacho unakitanguliza. Wanasema kullu shay'in muhimun, kila kitu ni muhimu namna jinsi kilivyo, lakini kitakuwa muhimu kutokana na wewe namna unavyokipa umuhimu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Kila kitu ni muhimu, lakini kitakuwa muhimu pale ambapo wewe mwenyewe unapokipa umuhimu, ndio kinapata umuhimu. Kinawezekana ikawa kitu muhimu alafu wewe haukipi umuhimu, hakiwezi kuwa muhimu. Kwa hiyo ndo suala la kiilmu liko hivyo, lichukulie umuhimu alafu piga juhudi katika ule umuhimu. Wadhakara ash-shaykh al-ajallu al-imam al-ustadh, na akaeleza bwana mkubwa huu ash-shaykh al-ajallu al-imam al-ustadh radiyallahu Radiyuddin an-Naisaburi rahimahullah fi kitabi Makarimi al-Akhlaqi, ameeleza hayo katika kitabu Makarimi al-Akhlaqi. Anna Dhul Qarnaini, ameeleza hivi ya kwamba huyu Dhul Qarnaini lamma arada an yusafira liyastawliya ala al-mashriqi, alipotaka kusafiri ili akawe mfalme huko katika nchi za mashariki huko, sawa, wal magharibi, na atawale magharibi. Shawara alhukamaa, aliwaomba ushauri watu wenye hikma, fi dhalika, katika hilo, watu wenye ilmu, wenye maarifa, wenye hikma, wenye busara, aliwaomba ushauri, hakukurupuka fi dhalika, katika hilo. Waqala, na akasema hivi, kaifa usafiru lihadha alqadri min almulki, anasema nitasafiri vipi mimi hali ya kuwa nina cheo kikubwa kabisa cha ufalme? Nitasafirije mimi? Sawa, nene nikatafute hikma, ilmu, kuna maarifa, nitasafirije? Fa inna dunya qalilatun fania, kwani hakika ya dunia ni kitu kidogo sana na kina tabia ya kufa. Dunia inakufa, unajua eh? Wa mulku dunya amrun haqirun, na ufalme wa dunia ni kitu dhalili. Falaisa hadha min uluwi lhimma, hili si katika jambo ambalo ninalolipa umuhimu mkubwa. Nakwenda sawa. Faqala alhukama, wakasema watu wenye hikma, safir, fanya safari sasa, maadamu unajua hivi ya kwamba dunia sio kitu chenye umuhimu mkubwa, bali ilmu, hikma na ilmu ndio kitu chenye umuhimu mkubwa. Safir, fanya safari, liyahsula laka mulku dunya wal akhira, ili upate ufalme wa duniani na akhira. Najua katika dunia hii Matajiri ambao waliokuwa na utajiri mkubwa sana duniani ni wanne tu, ambapo hakuna yoyote ambao mpaka sasa amewahi kufikia utajiri wao. Na hawa wanne, wawili ni Waislamu na wawili ni makafiri. Ama wawili Waislamu ni huyu Dhulqarnaini mmoja ndio ambaye alitawala dunia mashariki mpaka magharibi, mwamba huyo Dhulqarnaini ni mcha Mungu, alafu alikuwa ni mfalme, hela anazo na ni mcha Mungu, yani hela hazimdanganya akamwacha Mwenyezi Mungu. Alafu wa pili alikuwa ni Nabii Suleiman bin Daudi. Hawa ndio magwiji. Mkisikia oh, sijui kuna mtu anaitwa sijui nani ndio tajiri wa kwanza duniani, kwa hawa ni cha mtoto kabisa, ni mfanyakazi anatumwa vibaya mno. Umeona? Na wawili ambao ni makafiri, kuna yule anaitwa Qarun, sawa, Qaruni, alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Bukhtanasar. Hawa ndio makafiri wawili ambao walikuwa na mawe ya hatari, pesa za hatari, ambapo mpaka leo hakuna yoyote ambaye amewahi kuwasogelea katika kuwafikia kutokana na fedha waliokuwa nayo. Sasa Dhulqarnain pamoja na kuwa na hela na ufalme na kila kitu, lakini aliona ilmu ndio mpango mzima. Kwa hiyo akaona aulize, je, atafanyaje ili apate ilmu? Alipodharau akachukulia ilmu ni kitu muhimu, basi hukama wakamwambia nenda kasome, wewe utaelewa na utapata ilmu. Basi Mwenyezi Mungu akampa ufalme wa duniani na akhera. Ndio anasema liyahsula laka mulku dunya wal akhirah, ili upate ufalme wa dunia na akhera. Qala hadha ahsan, akasema hili ni jambo zuri. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhibbu maali al-umuri wa yakrahu safsafaha. Sawa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda maali al-umur, watu kuyafanya mambo yao kwa utaratibu, yani fanya mambo yao kwa utaratibu. Wayakrahu safsafaha, na anachukia mtu kujifanyia fanyia tu, yani mradi imetokea tokea amefanya. Weka utaratibu. Tunaelewana vizuri eh? Maana unafanya vitu vya kidhalili sana ndio unafanya wewe. Mungu anataka ufanye konki kabisa. Tunaelewana vizuri? Fala waqila, na kuna usemi unasema hivi, fala ta'jal biamrika wastadimhu fama salla asaka kamustadimi. Anasema fala ta'jal biamrika, usilifanyie haraka jambo lako, usiharakie harakie mambo, ndo maana yake. Wastadimhu, dumu, stiki katika jambo, tulia katika hilo jambo, usiharakie harakie. Jana umepanda, leo unataka uvune, hamna, tulia, sawa. Fama salla asaka kamustadimi, sawa. Anasema fama salla asaka, fama salla asaka, au anasema ai layinha binnari liyashula, sawa, ilainishe katika moto ili iwe nyepesi, takwimiha, kuisimamisha. Walmaana anna khairu wasaili, ya kwamba wasila ulikuwa mzuri, taqdimul mi'raji, ni kutengeneza ngazi, wa islahul mafasidi, na kuondosha mabaya mabaya, alistidamatu walistimrar, kwa kudumu na kuendelea. Ndio anasema fama salla asaka kamustadimi. Anasema basi kadhalika vile vile tengeneza ngazi yako ili uwe ni mwenye kudumu katika hiyo ngazi, upate wepesi. Ukitaka kupanda juu unafanyaje? Unatengeneza ngazi. Na hiyo ngazi unapandaje? Utapanda ngazi hii, utapanda ya pili, utapanda ya tatu mpaka utafika juu. Ndio maana yake mambo jinsi yalivyo. Sawa? Qala Abu Hanifa li Abi Yusufa, amesema Abu Hanifa kwa Abu Yusuf rahimahuma, Mwenyezi Mungu awarehemu, rahimahuma Allahu Taala, Mwenyezi Mungu awarehemu wote wawili, Abu Hanifa na Abu Yusuf. Sawa? Anasema kunta balidan fa kharajatika almuwadhaba, anasema wewe ulikuwa ni mtu balidan, yani mwenye akili ndogo. Sawa? Yani Abu Hanifa alikuwa anamwambia Abu Yusufa anaambia wewe ulikuwa ni mtu mwenye akili ndogo, fa akhrajatika almuwadhabatu, basi kilichokutoa wewe akili yako ikawa kubwa ni nini? Kule kudumu na kung'ang'ania katika masomo, haukutepeta yani, shika vizuri kabisa yani. Hicho ndio kilichokusaidia. Wa iyyaka walkasla, jiepushe sana na uvivu, fa innahu shuumun, kwa sababu uvivu ni sifa mbaya, ndio inakula mazuri mazuri. Wa afatun adhima, na ni maafa makubwa. Uvivu unaua kila kitu. Qala Sheikh al-Imam Abu Nasri as-Saffaru al-Ansari rahimahullah, mwamba anasema ya nafsi ya nafsi la turkhi anil amal fi al-barri wal-adli wal-ihsani fi mahal fakullu dhi amalin fi al-khairi mughtabatan wa fi bala'in wa shu'umi kulli dhi kasalin. Unaona kazi, anasema ya nafsi ya nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, la turkhi anil amali, usikimbilie kimbilie, yani usikimbilie kimbilie katika majambo sawa. Fil barri wal adli, fil birri wal adli, katika wema na uadilifu, wal ihsani, na wema, fi mahalin, vinapatikana kwa kukaa muda mrefu. Wema ukiutafuta lazima udumu kwa muda mrefu, uadilifu lazima udumu kwa muda mrefu, ihsani lazima udumu kwa muda mrefu. Fakullu dhi amalin fil khairi mughtabatun, kila yule ambaye aliyofikia katika malengo amesubiri. Wa fi bala'in shu'um, na katika mabalaa kuna tabia mbaya. Kulli dhi kaslin, yani ni yale mabaya mabaya yanapatikana kwa kila aliye mvivu. Mabaya mabaya yote yanapatikana kwa mtu mvivu, na mazuri mazuri yote yanapatikana kwa yule mkomaaji, akomaa katika jambo mpaka linyooke, basi mazuri yatapatikana biidhnillah. Tuishi hapo kwa leo insha Allah, wallahu a'lam. Tumalizie kitabu chetu cha mwisho, Ad-darsu thalithu wa thalathuna, somo la 33, muhadathatun baina Hamidatin wa Aida, mazungumzo baina ya Hamida na Aida. Hamida anasema man hadhihi ya Aida, ni nani huyu ewe Aida? Anasema hadhihi Aishatun ya Hamida, huyu ni Aisha ewe Hamida. Aina tadhhab, anaenda wapi? Hiya dhahibatun ila madrasatiha, yeye anakwenda madrasani kwake. Aina madrasatuha, madrasa yake ipo wapi? Anasema hiya almadrasa, hiya fil madrasati aljadida, yeye yupo katika madrasa mpya. Madha tahmilu fi yadiha, amebeba nini mkononi mwake? Anasema hiya tahmilu ba'da kutubiha, amebeba baadhi ya vitabu vyake. Madha tataallamu fil madrasa, huko madrasa anajifundisha nini? Anasema hiya tataallamu uluman wa ashghalan, anajifundisha ilmu na shughuli, kazi. Sawa. Hiya tuhsinu alkitaba, je, anaandika vizuri? Naam, hiya tuhsinu alkitabata, yeye anaandika vizuri kabisa. Hiya taarifu amala albayt, anajua kazi za nyumbani? Naam, hiya taarif kathiran minha, anajua nyingi katika hizo kazi za nyumbani. Ahiya qaribatun lak, yupo karibu na wewe? Naam, hiya bintu khali, ni mtoto wa khali yangu, mjomba wangu. Sawa, tumalizie hapo. Adarsu rabi wa thalathuna, somo la 34, adhamiru dhamira. Sawa. Hadhani waladani, hawa ni watoto wawili. Hatani bintani, hawa ni mabinti wawili. Huma Muhammadun wa Ali, wale wawili ni Muhammad na Ali. Hizi huma hadhani hizi ndo yani tunazokusudia. Nasema huma Khadijatun wa Leila, wale ni Khadija na Leila. Huma kana maana, wao walikuwa pamoja nasi. Huma kana ta maana, wao walikuwa pamoja nasi. Huma yalabani, wao wanacheza. Huma talabani, wao wanacheza. Huma saghirani, wao ni watoto. Huma saghiratani, wao ni watoto. Huma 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 huma, utajaza mwenyewe. Inshallah tuishi hapo, wallahu a'lam. Al-Fatiha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Birahmatika wa izzatika wa jalalika hawlika wa bihaqqi la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.